Katibu wetu wa kata ya Muhintiri amezikwa baada ya kuuawa kinyama kabisa kwa kukatwa mapanga, kwa kukatwa mapanga. Mnafahamu, kwa sababu ni katibu wa Chadema ameuawa, hakuna atakayekamatwa, hakuna atakayeshtakiwa, hakuna atakayechukuliwa hatua za kisheria. Hii ndiyo hadithi ya Tanzania. Kwa sababu ni kiongozi wa Chadema ameuawa, hakuna kitakachofanyika.
Utusaidie bwana.
Nyie mnafahamu, wanafahamu, na dunia inafahamu, na Mungu anafahamu. Kuwa tunaonewa, watu wetu wanauawa. Jeshi la polisi ambalo linasema wajibu wao ni kulinda raia na mali zao, hawajawahi kulinda raia walio wanachama wa Chadema. Katika uchaguzi huu, tangu kampeni za uchaguzi huu zianze, katibu wetu ameuawa Tunduma, katwa mapanga kama huyu wa Muhintiri juzi. Waliokamatwa wagombea 8 wa udiwani wa Chadema na viongozi wengine wa chama wa mkoa, wilaya na jimbo na kata 17, watu 25 hao ndio wameshtakiwa kwa kuchoma moto. Ofisi yetu ya Mbeya ilichomwa moto, hakuna aliyekamatwa. Kwa hiyo sisi wa Chadema ni watu wa kufanyiwa kila aina ya uovu na jeshi la polisi wanaolipwa mshahara wa kodi zetu hawatulindi, hawachukulii hatua wale wanaotuua na wale wanaotuumiza. Na hii haijaanza leo, haijaanza uchaguzi huu. Tangu Magufuli ameingia madarakani 2015, ni viongozi wangapi wa Chadema ambao wameuawa? Ni viongozi wangapi wa Chadema ambao wameshtakiwa kwa kesi za uongo? Ni wangapi ambao wameharibiwa biashara zao? Wengi sana. Ni wangapi ambao wameumizwa kama mimi? Wengi sana, wengi sana. Bunge mpigwa risasi 16 katikati ya majengo ya serikali wanakokaa mawaziri. Jeshi la polisi na serikali ya Magufuli inasema hawajui nani aliyefanya, hawajakamata mtu, hawashuku mtu, hawana mpango wa kututetea kwa sababu wanaotuonea wanawafahamu. Ni mara ngapi viongozi wetu wamepigwa hapa na hawa vijana wanaofunzwa mafunzo ya kijeshi na wana CCM kwenye jimbo letu? Madhambi, madhambi, madhambi. Na jeshi la polisi haliingilii hata kidogo, kwa sababu wanaofanya madhambi ni CCM. Na jeshi la polisi sijui wana kiapo gani ambacho hakipo kwenye sheria za Tanzania za kuiruhusu CCM kufanya kile anachotaka kufanya, hata cha kidhalimu namna gani. Sasa siku 18 tu zimebaki, siku 18 zimebaki. Huu uovu huu wa miaka yote hii, haya machungu haya, mwisho wake hiyo tarehe 28 ya mwezi huu. Hilo la kwanza ambalo nilitaka niliseme, ndugu zangu, ni la nchi hii, kwa sababu wanatuumiza kila mahali, na nasikia wanaambiwa sasa, ama polisi hao ma-OCD na wakuu wa polisi wa mikoa wameambiwa, tunavyosikia, wameambiwa wahakikishe kati ya sasa na uchaguzi, tarehe ya uchaguzi, wavamie ofisi zetu, wapige watu wetu, waharibu vifaa vyetu, wakamate wagombea wetu na kuwashtaki makosa ya uongo, ili siku ya uchaguzi wasiwepo, wawe magereza. Ndivyo tunavyosikia. Wanafikiria wakifanya hivyo watashinda uchaguzi huu. Watakachofanikiwa kufanya ni kuiingiza nchi hii kwenye machafuko makubwa, kwa sababu mwaka huu hatutakubali kuonewa. Mwaka huu hatutakubali wizi wa kura. Mwaka huu hatutakubali ujinga tena. La pili nalotaka kulisema na tulitafakari jana, Rais Magufuli alizungumza uwanja wa Taifa. Alizungumza, na katika mazungumzo yake mengi alikuwa na mnadi mgombea ubunge wa jimbo la Temeke, mwanamama, na akasema hivi: nileteeni huyu mwanamama, tena anapendeza, ni mweupe. Akija huyu kunililia shida zenu, mtamsikiliza huyu kwa sababu ni mweupe kuliko nitakavyowasikiliza wanawake weusi. Namsingizia jamani, huyu nitamsikiliza zaidi kwa sababu ni mweupe kuliko wanawake, kuliko ninavyoweza kuwasikiliza wanawake weusi. Hiyo ni kauli ya mtu ambaye anatambua maana ya kuwa rais, au ni kauli ya mtu wa aina gani? Kwenye uchaguzi huu rais amekwenda mahali, alikuwa ameenda kumzika Mkapa, mnakumbuka? Wakati anarudi akasimama pale Rufiji akanunua jogoo shilingi 100,000. Sikuwa najua kuna jogoo wakubwa hivi wa 100,000, lakini akanunua jogoo wa 100,000. Akasema, akakabidhiwa yule jogoo, akamwambia yule aliyemuuzia jogoo, tena uje na nyumbani kwetu nikupe na mama yangu. Hayo ni maneno ya rais jamani. Nani anayeweza kusema maneno ya aina hiyo kwa mama yake, kuhusu mama yake? Nani anayeweza kusema kauli ya aina hiyo, uje nikupe na mama yangu? Anayeweza kusema maneno ya aina hiyo ni mtu wa aina gani? Na kila rais wetu kila akipanua mdomo wake hivi kuzungumza, akitaja wanawake, lazima aseme mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi sijui shida ya rais wetu na wanawake, sijui, isipokuwa naombeni wana CCM, hebu naombeni mtafakari kauli za huyu mgombea wenu wa urais kuhusu mama zenu, kuhusu dada zenu, kuhusu shangazi zenu, kuhusu wake zenu, kuhusu binti zenu. Huyu anayesema akienda mwanamke mweupe atamsikiliza kuliko akienda mwanamke mweupe. Hebu fikirieni wana CCM, ni mgombea wa aina gani huyu?
Ana michongo huyo bwana.
Ninafahamu ana madaktari, anatembea na madaktari. Hebu hao madaktari wanaomzunguka rais watusaidie kutuambia rais wetu yuko sawasawa au kuna shida mahali. Mtu anayesema kwamba anayemwoza mama yake yuko sawa, hebu tusaidieni madaktari mnaombuka mheshimiwa mgombea yule, manake ananiita mtu yule, yaani mgombea yule. Hebu watusaidie, watuambie mtu anayetoa kauli za aina hii juu ya kina mama wetu Yuko sawasawa. Power oye!